Ya Tanzania. Mungu awajalie afya njema daima.
ورزقا واسعا سعيا مشكورا ذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا جنة الفردوس ونعيما مقيما برحمتك أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Kitu ambacho niweze kusema, umefanya jambo ambayo tangu niingie kwenye siasa hajawahi kufanya na mkurugenzi yoyote katika mkoa wa Pwani. Sijawahi kuona tukio ya leo ambayo imefanyika, sijawahi kuona na miaka zaidi ya 20 ya siasa, lakini sijawahi kuiona. Na mimi niendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa kitendo ulichokifanya leo na haya maombi ambayo vijana wetu wameomba hapa leo na mashehe wetu. Kwa kweli nafikiri Mama Samia amesikia, atakufikiria. Kwa kweli mimi nawashukuru sana. Ni kitendo ambacho hata Mwenyezi Mungu kwa kweli atatubariki sana sote ambao tuko katika viwanja hivi hapa. Mkurugenzi, nikuombe kwa kweli umefanya jambo kubwa sana, na hii itakuwa ni mfano kwa wakurugenzi wengine wakisikia, wakiona kitendo ulichofanya leo, na kwa dua zao watoto, Mwenyezi Mungu atakubariki. Naombe na waheshimiwa madiwani, kwa kweli mmefanya jambo nzuri sana, tofauti na wilaya zingine katika mkoa wa Pwani. Umekusanya taasisi zote hapa leo, uko nao hapa. Mkurugenzi, niliwahi kutembelea taasisi moja hapa Sofu miaka kama mitatu hivi, nikakuta walikuwa na changamoto ya fensi, tukala nao chakula pale. Tufika mkurugenzi wao yuko hapa. Ukipita pale ukiona ile fence ambayo imewekwa pale, basi ni jumuiya ya wazazi ndio tujitahidi mpaka fence ikapatikana pale. Kwa hiyo mimi leo nilikuja kama mwakilishi wa mheshimiwa mbunge, lakini na mimi nirudi nijipange kama jumuiya ya wazazi ambao tunashiriki na elimu, malezi, mazingira, kwa kuanza kutembelea taasisi zetu 9 hivi, tuvijue vina changamoto gani, tuvianze kuvisaidia kwa vitu vidogo vidogo, tuwasaidie.
Baada ya kumaliza mwaka wa fedha, watumishi walikaa na kutafakari, wakaona kuna kila sababu ya kuwapa faraja na furaha wahitaji ambao sisi ndio wazazi wao tuliobakia hapa duniani. Watoto wale ambao mnaona mbele yenu wangependa kuwa na familia zao, lakini Mungu Mwenyezi kwa sababu moja mbili anazojua yeye, watoto wale wakabaki duniani wakiwa hawana wazazi, hawana walezi, wakabaki kuwa yatima. Wenzetu kwa nia njema wakawachukua, wanawalea na kuwatunza. Kazi hiyo ngumu na ya taabu sana ya kutunza watoto wale wanaifanya kwa moyo wa upendo na huruma ya Mungu, na ndiyo maana watoto wale mnawaona wameimba hapa kwa tabasamu, wakimshukuru sana Mungu, lakini wakimshukuru na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni kazi kubwa wanaoifanya wenzetu hawa wa makao. Kwa hiyo watumishi wa halmashauri wakasema tuna kila sababu na sisi sehemu ya jamii hii pana ya halmashauri ya mji wa Kibaha, twende tukawape faraja na furaha watoto hawa, twende tukawape amani, twende tukawape kile ambacho sisi tunacho, ili na wenyewe wafurahi kwa sisi ni wazazi wao. Lakini wakasema hatuwezi kwenda peke yetu, twende na wananchi wa Kibaha, twende na viongozi wetu wa dini, twende na asasi mbalimbali, tukashirikiane kuwapa faraja watoto wetu hawa wa vituo vyote 9 vilivyoko kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha. Kazi ya kuwahudumia watoto hawa Si kazi ya watu wa makao, ni kazi yetu sote Watanzania na wananchi. Na ndio maana kila wakati na kila mahali mnamuona Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa zawadi, amekuwa akitoa vyakula na huduma mbalimbali na mahitaji kwa vituo mbalimbali vya watoto yatima. Maana bado serikali ni jukumu letu kuwahudumia watoto hao.